Dada yetu si amesema vizuri, msijisajili, si ndio? Basi Rais, kwa sababu hii ndio siku yangu ya kwanza kuwa na wewe hapa, nataka nikushukuru mbele ya hawa watu ambao miaka ile iliyopita walinichagua kuwa gavana yao kwa wingi. Nikushukuru wewe kuniteua kuwa mmojawapo wa waziri katika wizara yako, wizara ya cooperatives. Mimi nakushukuru na nimeridhika sana na hiyo wizara kwa sababu imenipeleka mashinani kuongea na watu wa kila aina. Nimekuwa kule Murang'a, nimekuwa Nyeri, nimekuwa Mombasa, nimekuwa Voi, nimekuwa Eldoret, nimekuwa hapa Kakamega, nimekuwa kule Busia. Hivi karibuni nitakwenda kule Bungoma, kwa sababu yako mambo mengi katika wizara ambayo inaweza kusaidia hawa watu wetu. Wiki hii nimepanga kukutana na hao viongozi kutoka hapa Kakamega na Bungoma, na wiki zile zijayo nitakuwa nakutana na wengine mpaka nimalize wale wajumbe wa wale wako katika National Assembly, ili tupange mambo ya wizara, tuone ni mahali gani tunaweza kusaidiana. So hayo yote tunapanga. Pili, nataka nikushukuru kwa sababu umeweka sahihi ile Sugar Bill, imekuwa nao Sugar Act, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwenyekiti ya ile chopo ambayo ule rais ambaye alistaafu alinichagua, na tukatembea nchi hii yote kuongea na washikadau katika wizara, katika sekta ya sukari, wakatoa mapendekezo, na nina furaha mengi ya hayo mapendekezo imewekwa pale katika hiyo Sugar Bill, Sugar Act. Nafikiria hiyo itasaidia watu wetu kwa mambo ya kukuza mambo ya miwa. So hiyo nakushukuru. Ya mwisho, nataka pia nikushukuru juhudi yako ya kuona ya kwamba baba anapata ile kiti ya AU. Nimeona vile umetembea Kenya, nchi mzima, Afrika mzima, kuona ya kwamba baba anapata hiyo kiti. Na akipata hiyo kiti, nafikiria watu wengi watatulia, awe pale na sisi tuungane na wewe tuendelee kujenga nchi yetu. Na nina hakika saa hii sisi Waluhya tuko pamoja. Tuko mawaziri watatu katika baraza lako la mawaziri, na sisi wote tuko hapa. Tuko na Mheshimiwa Wycliffe Musalia na tuko na Mama Deborah. Yeye anatoka Trans Nzoia, lakini ni yeye ni kutoka community yetu. So sisi watatu nataka nikuhakikishie tunafanya kazi pamoja kuona ya kwamba mipango yote yako unapanga tunasaidiana ili wananchi waweze kupata maendeleo. Hivi karibuni nitakuja hapa pia niungane na mjumbe wenu wa hapa ambaye anafanya kazi vizuri, tuongee mambo ya cooperatives tukiwa pamoja kama wenyeji wa hapa. Rais, hii Khwisero na Butere ilikuwa constituency moja mpaka 1992 ndio waligawa, na hii Khwisero na Marama kule au Butere kule, intermarriages is the heaviest. So unapata hawa wasichana kutoka kule kwetu wako hapa, wameoleka hapa, na wa hapa wako kule kwetu kwa wingi, kwa sababu tumekuwa pamoja mpaka 1997. Kwa hayo machache, nawashukuru nyinyi kwa sababu mlinipa support wakati ule mimi nilikuwa gavana, Na sasa niko katika serikali, nataka tuendelee kuungana pamoja, tusaidiane, si ndio? Tuendelee kusaidiana na tusaidie serikali ya Mheshimiwa WilliamRuto, si ndio? Si ndio? Haya, nione wale wanasema tuungane pamoja kama Waluhya, wale mkono juu. Sawa sawa. Kwa hayo machache, nataka nimkaribishe ndugu yangu Wycliffe Musalia Mudavadi anene machache, alafu akaribishe rais.
Askofu mkuu wetu James Obunde na viongozi wote.